Kila mtu hizi zama ni shekhe.
Nasema kila mtu hizi zama ni shekhe. Lipi la kufanya madama huyu wakati hizi zama kila mtu ni shekhe? Ndugu zangu, Burundi ndio nchi ya kwanza kabisa ukitaka kila mtu anaweza akavaa usomi wa dini. Burundi washekhe wamekuwa wengi na nini, na kweli amesema tufanye nini sasa? Mimi nahisi kuwa mnajua wasomi na wasiokuwa wasomi. Waislamu wote wa Burundi mnajua. Lakini mmeacha utaratibu wenu, na mkiacha Mungu atakuacheni hivyo. Badilikeni tu. Badilikeni tu. Hamwezi kuwa abadan, hakuna mji unaweza ukaendelea na ilhali haukumpa nafasi msomi anini. Leo mtu unaweza ukatoa mtu na mimi hata kama sikusoma lakini nilipokea. Ulipokea kwa nani kama sio msomi? Nani? Hakuna kitu kama hicho. Wasomi waimamu watakuwa mashekhe na maamumu watakuwa mashekhe. Kisha mashekhe waende wapi? Mashekhe waende wapi? Kitu cha kwanza kabisa, mimi sidhani kuwa shekhe anahitaji ajitambulishe. Lakini alama mbaya ambazo ziko, acha nikupe hili neno ili ulizingatie. Dhiafi usudi aktharuha zabiran, simba mbovu ndo zinapigaga kelele kabla ya zingine. Umeelewa? Kwa lazima mtu ajitambulishe kuwa yuko shekhe au nende kwenye mitandao nipiblie mambo yangu? Abadan. Abadan. Msomi tu ni msomi. Unasikia vizuri? Msomi ni msomi. Swali, hivi nani katika hii nchi yetu ajui kama Dr. Nasa alikuwa msomi? Nani? Hakuna. Lakini kuna wakati mnafanya na sisi tulipokea. Lakini sio kwamba eti hamjui hakika wa mambo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wajahadu biha wastayqanat anfusuhum dhulman wa uluwa. Walipinga tu, lakini nafsi zao zinajua uhakika wa mambo. Kwani hatujuani? Tunajuana, lakini watu hawataki kufuata. Allahu ta'ala. Kutikisa kidole katika sala ni sunna au ama ni faradhi? Kutikisa kidole yani katika tahia ni sunna. Mtume anasema katika maneno yake, ashaddu ala shaitani min alhadid, inamsumbua shetani kuliko hata kumpiga chuma. Umesikia? Ni sunna kutikisa, na kuna mawadhi za kutikisa, nafasi za kutikisa, lakini kutikisa ni sunna. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Sawa.
Labda kuulizia Allah anasema alam yajidka yatiman
Anasema neno dala maana yake nini? Maana yake nini? Qur'ani ukifasiri jinsi wewe unaelewa utapotea na utapoteza watu. Kalimatu dalala katika Qur'ani imetumiwa kwa maana iddati maana, zaidi ya maana tano. Neno dalala lilikuja kwa maana ya mapenzi. Qala ta'ala innaka la fi dalalika alqadim. Baba, kisa cha Yakubu na wanaye. Baba, wewe uko katika bado ukingali katika mapenzi yako ya zamani. Neno dalala lilikuja kwa maana hiyo. Neno dalala lilikuja katika Qur'ani likaja kwa maana ya ghafla. Qala ta'ala alam yajidka wa wajadaka dallan fahada, tulikukuta umeghafilika tukakuzindua ukaongoka. Sawa. Kalimatu dalala likaja kwa maana adamu isabati alhaqi, kutokupatia haki. Qala ta'ala wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin qala fa'altuha idha wa ana min ad-dallin, niliyefanya haya na mimi nilikuwa sikupatia. Musa wakati aliua mtu pale. Sasa Firauni anamkumbusha, kumbuka ulichokifanya umekisahau, umerudi sasa. Ameshakuwa amekwenda Madian, amekaa miaka kadhaa, akarudi. Aliporudi Firauni anamkumbusha, unasahau kama ulishaua mtu? Akamwambia fa'altuha idha wa ana min ad-dallin, kila kitendo nilikifanya na mimi nilikuwa sijapatia, nilikuwa nimekosea. Sawa. Kalimatu dalala ilikuja kwa maana idmihlal wa dhahab, yani kuyayuka kitu na kuondoka. A inna qalu a idha wadalalna fil ardi a inna la mukhrajun, katika suratu As-Sajda. Sisi idha dalalna, tukishazikwa matokeo Miwili itabaki, itaondoka, itanywea, itaondoka, itayayuka, itaisha, itaoza, tutatokaga tena. Unasikia neno dalala limekuja kwa nini? Kwa hiyo wakati unasoma lazima ujue maana inayolengwa katika hii aya. Hapa ndipo panakuja shida sasa. Hapa ndipo panaanza shida. Kwa hiyo ukisoma unasoma vile vile tu, matokeo ni kurudi tu chuoni. Kama watu hawakurudi chuoni ni shida, wakae kimya au waje kwenye madarasa. Na hata kwenye madarasa mko wastami, mkae kimya, usije kusikia kisha ukatoa fatwa. Abadan. Fatwa qabilu, mnajua kama fatwa inaweza ikabadilika hasaba zamani wal makani, kulingana na nafasi na nyakati. Mnajua hivyo. Watu wengi wanahisi mimi nilimuuliza sheikh fulani akajibu hicho, na mwingine namuuliza anajibu kinyume chake. Kwanza ni lazima ujue fatwa ina nini. Kuna fatwa na qadha. Kuna wakati unaniuliza, eh bana, mimi mke wangu amefanya hivi, nimfanye nini? Hapa niko huko natafuta qadha. Alikuja mtu kwa Abu Sufyan anamwambia, Hindu alikuja kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, mume wangu rajulun shahih, mume wangu ni bakhili, nifanyeje? Mtume akamwambia, chukua kile ambacho kinakutosha wewe na wanao kwa wema. Umesikia? Hii ni fatwa au ni qadha? Ikiwa ni fatwa, kila mwanamke inajuzu aibe, lakini ni qadha, ni hasa kwa ule ule. Fatwa ni am, ni en general kwa kila mtu, na pia inawezekana ikabadilika kulingana na nyakati na nafasi. Umeelewa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Maka aliwaambia watu, atakayejigusi sehemu ya siri ni kiungo chake katika viungo. Hapa mnapasikia? Alipofika Madina akasema, man massa dhakarahu falyatawadda, atakayejigusi sehemu ya siri atawadha. Hapo vipi? Mmepasikia vizuri? Kwa watu ati alqausa bariha, wapeni watu nafasi zao. Sasa mwamkizichukua zile nafasi, mtaharibu mambo, mtaharibu mambo. Siku moja kuna binti mmoja aliwahi kunidadisi, alisikia neno liko mjini ambalo linavuma, wanachuoni wakitofautiana, wewe una haki ya kufata penye unataka. Umesikia hilo neno? Hili neno ni sumu mbaya. Hili neno ni sumu, kwa sababu kila mtu akifuata penye anataka, haki haziwezi kuwa mbili, haki ni moja. Sikiliza sasa. Nikamtizama nikamwambia, niambie, hivi hujawahi kusikia mtoto wa zina kama inajuzu kuolewa na baba yake? Kama nishavisikia. Nikamwambia, unaona aje uolewe na baba yako? Kama unaona unaanza kutukanana. Nikamwambia, la, hilo ndio tatizo. Ukiwa na kichwa bila elimu ni adhabu kwenye miguu. Hilo ndio tatizo. Mimi nimekutukana wapi na wewe mwenyewe umetoa regle? Wewe ndio umetoa hiyo regle. Ni lazima tufate hiyo regle. Eti mtu wanachuoni wakitofautiana, fata penye unataka. Yaani itokee mfano mashehe wawili wametofautiana. Eh bana, inajuzu kuzini, mwingine haijuzu kuzini. Eti ufate penye unataka. Hii dunia itaenda kweli? Acheni hivyo. Acheni hivyo. Na wewe utasikia mtu anakuambia bana, nasikia kuna mashehe wamejuzisha kuwa mwanamke ana mimba. Huu si mtihani huu jamaa. Huu ni mtihani. La tunkahu imra'atun hamil hatta tada. Mwanamke mwenye mimba aolewi mpaka siku atafanya nini? Atazaa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika ghazwat Khaybar, vita ya Khaybar, kuna mwanamke pale alitekwa. Aliingia mume wake aliingia vitani, basi wakatekwa wao. Walipotekwa ule mwanamke sabaya matekwa wakawa wamegawiwa gawiwa wa maswahaba, lakini mmoja katika maswahaba akapata mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Safia. Aisha anasema wakati nilimuona nilianza kumchukia. Ni jamani, sio chuki, chuki ya ghira, ya wivu. Waislamu, ule mwanamke akakaa siku tatu kwa ule mwanaume. Siku tatu, kila akiingia na mtizama anarudi. Kila akiingia na mtizama anarudi. Mpaka akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mwanamke astahiki kuwa mtu yoyote isipokuwa wewe. Mtume akamwambia, kwani ana nini? Akamwambia, laisa al-khabaru kalmuaya, za kuambiwa ni tofauti na za kuona. Nenda kwanza umuone. Mtume akasimama, alipokwenda kumuona akasema ni kweli ananifanya. Uislamu, Akaenda kwa Mtume akakaa mwezi, watu wakanongona, lazima tu wanongone, lazima watu wanongone. Sasa mzee alikwenda naye, si alikuwa alishaanza na huyu mwingine? Mnasikia walimwengu, hauwezi ukaishi bila kusemwa, wala uishi bila eti unataka watu wote wakupende. Wewe umekuwa pesa, pesa ndio hazina adui. Uislamu wakanongona wakanongona mpaka Mtume zikamfikia. Mtume akasema hapana, wala hakuna lolote limeshakuwa. Na sio hivyo, hata kama ingelikuwa hivyo, la tunkahu mratun hamil hatta tada, mwanamke mwenye mimba haolewi mpaka siku atafanya. Fahamtu wala la? Sasa mambo ya kusema watu wametofautiana na nini ndio ufuate penye unataka, unaweza kwenda motoni kiulaini ulaini. Na mimi nasema sina mpango wa kwenda motoni, huyo mpango sina nao. Mmenielewa? Na nakuombeni mtende wema hata kama hamna mpango wa kwenda mbinguni. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Na nataka kuuliza kuna swala hilo la fatwa, yaani kuna mashehe na kuna mufti.
Naam.
Kati ya mashehe na mufti, anayehusika na kuchukua swala la fatwa kati ya hawa wawili ni
Mufti mambo ya fatwa mengi alimkabidhi kadhi wake, na kadhi mambo ya fatwa mengi aliwakabidhi wajumbe wake. Wako wajumbe aliwakabidhi, nao wajumbe wana wakubwa zao ambao wanaona ni ahla laha, wanafaa. Mnasikia vizuri? Wakati kadhi yuko ana nini, ana wajumbe zake. Mathalan, kuna wakati anaamua kuchukua wewe mtu fulani, nenda katika nafasi fulani, hapo hakuna khiari, utaenda tu, unaosikiliza, unatoa fatwa. Yeye ndio amekabidhiwa na mufti, sawa? Amekabidhiwa na mufti ili jambo, yeye ndio wa kwanza. Ndio maana hakuna yote tunatoa fatwa, lakini ikifika katika masala tu ya qadha tunamrudishia mwenyewe kizigenza qadhi. Yani mathalan kuachanisha wanawake, unasikiliza huyo ana kadha, unafika mwambie bana, hawa nimeshasikiliza masala ya qadha, kaamue sasa. Yeye ndo ana uwezo wa kutoa talaka wakati imegoma, yeye ndo shekhe ana huyo uwezo, yeye ndo marjia, ndo ya mwisho wa mwisho anachukua, yeye ndo anatangaza, anasema hivi jamani, inakuwa masala yote ya dini yanamrejelea yeye wakati wa kuchukua maazimio. Sawa? Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Alafu kwa
Na nadhani hakuna mwingine maswali. اللهم اصلح لنا التي مصلحة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصلى الله على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.